Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana kwa mara nyingine kwenye chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ya BeaTV ambayo inakupa habari moto moto, habari ambazo zinazidi kujina kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia masuala mazima ya kimichezo, lakini pia tunaenda kugusia kuhusu masuala mazima ya kiusajili kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa mwezi jana, mwezi wa 12, na siku chache tu zimesalia dirisha hilo kufungwa. Mpaka hivi sasa Young Africans imemtambulisha mchezaji mmoja, lakini pia tayari imeshamalizana na nyota, baadhi ya nyota kutoka sehemu nao kutoka vilabu mbalimbali. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na makengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu ambazo zinakuja live kabisa kupitia channel yako pendwa kabisa hii ya BeaTV. Bwana, kama tunajua kwamba siku chache zimesalia kwa dirisha dogo la usajili ambalo lilifungwa tarehe 15 mwezi wa 12 kufungwa mwezi huu wa 12, mwezi huu wa kwanza. Leo ni tarehe 8, lakini pia zimebaki takriban siku 7 dirisha la usajili liweze kufungwa. Young Africans mpaka hivi sasa imemtambulisha mchezaji mmoja ambaye ni Israel Patrick Mwenda ambaye mpaka hivi sasa ashatangazwa, lakini pia imemalizana na nyota wawili ambao tayari Young Africans ishamalizana nao, akiwepo miamba ambayo hasuni tu wanaenda kutambulishwa rasmi, lakini pia kuna mashine ambayo hivi punde dakika chache zijazo mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kabla ya yote na kupa habari moto moto, habari murwa ni kwamba mfungaji bora mpaka hivi sasa wa NBC Premier League, na huyo sio mwingine ni Elvis Rupia ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Black Stars, mwamba ambaye ana umri wa miaka 29 ambaye alizaliwa Aprili 1995. Muda wote kuanzia hivi sasa Elvis Rupia atasaini katika kikosi cha wananchi Young Africans na atavaa uzi wa wananchi, au tutegemee kumuona akivaa uzi wa wananchi Young Africans. Makubaliano mpaka hivi sasa yanaenda kuwa done deal, makubaliano mpaka hivi sasa yanaenda kukamilika kati ya uongozi wa Young Africans na Singida Black Stars kutokana na timu hizo mbili au uongozi wa timu hizo mbili kuwa na ushirikiano mzuri sana. Hivyo Young Africans ipo hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Muru Striker, yani mshambuliaji bora, mfungaji bora wa mpaka hivi sasa wa NBC Premier League ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kupachika mabao 8 katika orodha ya wafungaji bora wa NBC Premier League msimu 2024-25. Of course, Elvis Rupia ameonekana kuwa na kiwango bora, ameonekana kuwa na kiwango kizuri sana msimu wa 2024-25 akiwa na kikosi chake cha Singida Black Stars, mabao 8 nyuma ya ambaye anamfuata ni Jean Charles Ahoua ambaye wa Simba ambaye ana jumla mabao 7. Elvis Rupia muda wote kuanzia hivi sasa nitakupa habari ambazo tayari ameshasaini kwa kikosi cha wananchi kama uongozi wa timu zote mbili utakubaliana kutokana mpaka hivi sasa ni asilimia 88 juu ya mambo huyo kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia usajili mwingine ambao tayari huu kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tayari usajili huu ushakamilika kabisa, mpaka hivi sasa ni done deal. Jonathan Ikangalombo, mwamba huyu tayari amesaini mkataba wa miaka 2 na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na mchezo uliopita, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe, alikuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Lakini pia hapo jana mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezaji huyu alikuwa na wachezaji wenzake wa Dar es Salaam Young Africans wakifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Jonathan Ikangalombo ambaye muda wowote kuanzia hivi sasa, siku sio nyingi, siku zinazokuja takriban siku 2 au 3 zijazo, mwamba huyo atatambulishwa rasmi. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza msemaji wa Dar es Salaam Young Africans au Afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe aliweza kuzungumza kwamba wanafanya utaratibu wa kutafuta au kuongea na TANAPA ili waweze kumtafutia chui mmoja ili kwenye utambulisho wake mwamba huyo aweze kukimbiza, kwa sababu ana kasi, ana nguvu, lakini pia ana ubora mkubwa sana akiwa na mpira. Kasi yake ndio ambayo imeweza kuwavutia Young Africans, lakini pia ubora wake akiwa uwanjani ndio ambao umeweza kuwavutia Young Africans na kumsajili mwamba huyo kwa jumla mkataba wa mkataba miaka miwili. Mwamba huyo ambaye atadumu katika kikosi cha wananchi Young Africans mpaka msimu wa 2026 mwishoni mwa dirisha dogo la usajili msimu wa 2026 ndipo mkataba wake utamalizika. Mkataba wa miaka miwili, mwamba huyo ambaye atadumu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na muda wote kuanzia hivi sasa. Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22 kutokea SC Vita Club atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba ambaye ametokea SC Vita Club sasa anakuja kuongeza nguvu kubwa katika kikosi cha wananchi Young Africans. Anacheza kama winga wa kulia katika akiwa uwanjani, lakini pia muda wote kama nilivyokuambia kwamba atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Young Africans, na kama akitambulisha au kama mambo yake atakaa vizuri, basi mambo huyo anaweza akashiriki michuano ya kimataifa kama Young Africans ataendelea kwenye michuano hiyo ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia moja ya usajili mwingine ambao mpaka hivi sasa ni kama umekamilika kwa kiasi fulani hivi, takriban asilimia 80 kwa pande zote mbili. Saint Eloi Lupopo ya DRC ya Congo ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo imekubali hapo juzi, iliweza kutuma barua kwenye uongozi wa Young Africans kwamba umeridhia kumwachia mwamba huyo Mahavius Osete mwenye umri wa miaka 26 ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili kabla alijafungwa tarehe 15. Ni kwamba timu hiyo ya Saint Eloi Lupopo juzi kama nilivyokuambia kwamba ilituma barua kwenye uongozi wa Young Africans kwamba umeridhia kumwachia mchezaji huyo kwa sababu mara ya kwanza Saint Eloi Lupopo iliwaambia uongozi wa Young Africans kwamba utoe dola 150,000 ambayo utoe dola 175,000 ili uweze kumwachilia mwamba huyo Havi Sosete, kiungo punda kweli kweli, kiungo hatari kweli kweli, unaweza kumuita waziri wa nishati na mawasiliano. Ambapo Young Africans ilituma ofa ya dola 150,000, lakini Saint Eloi Lupopo iliweza kuambia uongozi wa Young Africans kwamba ongezee dola 25 ambayo itakuwa ni dola 175,000 ili aweze kumwachilia mwamba huyo aweze kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Young Africans ilikubali kutuma dola 175,000 ambayo ni sawa na milioni 400 ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans ili aje kuongeza nguvu katika eneo la kiungo, eneo la katikati, kutokana na ubora wake mkubwa sana ambao amekuwa nao. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu ni kwamba mwamba huyu ndiye mchezaji tegemezi kwenye kikosi cha Saint Eloi Lupopo, lakini pia ndiye mchezaji tegemezi katika kikosi cha Congo Brazzaville ambayo inashiriki Congo Brazzaville. Kuna Congo Kinshasa, lakini pia kuna Congo Brazzaville. Huyu ni raia wa Congo Brazzaville. Ni sasa muda wote kuanzia hivi sasa nitakujuza kipi ambacho kinaendelea juu ya mwamba huyu kutua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua BeaTV, kuichagua njia iliyo sahihi ya kupata habari za kimichezo na burudani, lakini pia tetesi, bila kusahau makala mbalimbali za kimichezo na burudani. Usipite bila kukosa kusubscribe, lakini pia kushare video hii ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu. Bye bye.